يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tumhimidi na tumshukuru pekee Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakao ufuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka sote katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Akina mama na akina dada wa Kiislamu, na utanguliza muhadhara wangu wa siku hii ya leo mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, kwa kudhihirisha ufakiri na kwa kudhihirisha uhitaji wetu, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karami, kwa mazuri yake na kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyotukusanya sote katika muhadhara huyu ndani ya siku hii ya leo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa pamoja kesho yaumul qiyama atukusanye chini ya kimvuli chake, siku ambayo hapatokuwa kimvuli hiyo siku ya kiyama ila kimvuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na kwa mapenzi yake ya Allah, ya hakika ni wewe ambaye umetuwezesha na umeweza kutuamsha salama asubuhi hii ya leo kwa minajili ya kuja kuhudhuria kunako muhadhara huu. Ya Rabbi, twakuomba iwe sababu ya sote baada ya kuisha kukamilika kwa muhadhara huu wa siku hii ya leo, tuondoke hali ya kwamba tumeipata bishara njema ya kusamehewa dhambi zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tutakayoyazungumza katika siku hii ya leo yawe maneno ambayo yatakayozinufaisha nyoyo zetu na kutuongoza kunako njia ambayo iliyonyooka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma inna nas'aluka hifdha al-ilma wa dhabtihi war-rusukh fihi wal-'amalu bihi ila al-mamat. Allahumma aghithna bi'a'zami al-barakat wat-tawfiq wal-ikhlas fi ad-darain. Allahumma ja'alna mubarakin aynama kunna. Allahumma ja'alna mubarakin aynama kunna. Allahumma aslih lana aqwalana wa af'alana waj'alha khalisatan liwajhika al-karim ya rabbal alamin. Amma ba'd. Baada ya utangulizi huyu mfupi ambao tuliotangulia kabla ya kuingia katika muhadhara huu wa siku hii ya leo, tutatanguliza shukrani zetu za dhati kwanza kabisa kwa kiongozi mkuu na msimamizi na mwenyeji wetu na mlezi wetu, kadhalika na shekhe wetu kwa ujumla, Sheikh Nuruddin Kishki, kwa yote mapokezi ambayo na ukarimu ambao na kwa mazuri ambayo aliyoweza kututunuku kwayo na akaweza kutuonyesha kwayo toka kabla ya safari hadi mwanzo wa safari, na leo tukiwa tumesimama au tukiwa mbele zenu enyi akina mama wa Kiislamu. Hawezi akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au akawa ni mwenye shukurani kwake Allah subhanahu wa ta'ala asiye washukuru watu, kwa kuwa na sie si wezi wa fadhila au wabakhili wa kuyarejesha mazuri kwa wale ambao waliotendea mazuri. Ndio maana tukapenda kulieleza hili mbele ya watu, mbele ya umma huu wa Kiislamu, uwe mashahidi na kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala washuhudie hilo, kwamba twazipeleka kwao kuanzia kwa kiongozi mkuu kwenda kwa makatibu wake, kwenda kwa staff yote kwa ujumla katika sekta tofauti ndani ya taasisi hii kubwa na pendwa kabisa, si nchini Tanzania tu peke yake, bali hata kando za nchi au nje ya nchi. Tuwashukuru sana tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ajalie kadri ya kila dogo na kubwa na la aina lolote lile ambalo waloweza kutudhihirishia kwetu katika mazuri, basi Allah awalipe na awape maradufu zaidi. Allah ni yeye pekee ambaye anayetambua ujira wa kumlipa yule ambaye aliyetekeleza mazuri. Wala shaka ya kwamba kwao hatuna shaka hata kidogo ya wao kuwa ni watu wa kheri. Allah twamuomba awadumishe katika kheri hiyo na awapendezeshe kheri hiyo na awawekee wepesi katika kheri hiyo ambao wanayoitekeleza. Jambo la pili, nitazitoa shukrani zangu za dhati kwa jina kwanza mimi binafsi, kadhalika na ndugu zangu wote ambao tulioshirikiana, Sheikh Isa, kadhalika na ndugu yetu kameramani, muhusika na msimamizi wa TV ambayo maarufu katika nchi ya Burundi, ambayo inajihitamu kwa minajili ya kazi za kidawa na mengineyo katika umma wa Kiislamu, maarufu kama Bambara TV, ndugu yetu Al-Akh Ibrahim Ramadan. Twatoa shukrani zetu za dhati kwenu akina mama wa Kiislamu kwa wingi huu ambao twauona mbele zetu na mbele ya nyuso hizi ambazo zimeibeba athari njema ya imani, mbele ya nyuso hizi ambazo twahesabu na tunataraji biidhnillahi taala kwamba zote zimefaulu kwa wao kuwa mstari wa mbele katika uchamungu. Allah akulipeni kila la kheri enyi akina mama wa Kiislamu. Allah akulipeni mazuri zaidi kadri ya yale ambayo mlioyaacha au mliotaka kutekeleza lakini mkayaacha kwa ajili ya Allah na kuja kuhudhuria katika muhadhara huu. Allah ajalie iwe sababu ya sote kwa ujumla kusamehewa dhambi zetu. Allah atuinue daraja kwa kupitia muhadhara huu wa siku ya leo duniani hadi akhera. Atupe furaha ambayo hatutoonja tena maudhi yoyote duniani hadi akhera. Na sote Allah atushikamanishe katika umoja baina yetu, na sote atufishe hali ya kwamba tumeruzukiwa mwisho ambao uliokuwa mwema. Muhadhara wetu wa siku hii ya leo, uhatari wa madhambi ya siri. Kwa nini tuzungumzie mada hii na kwa nini isiwi mada nyingine tofauti na zingine mada, lakini tukapenda kuweza kuizungumzia mada hii? Ni kweli kabisa, haandai mwenye kuandaa jambo hasatan katika hadhara kubwa kama hii na kuja kulifikisha mbele za watu, ila atakuwa na malengo kadhaa anayoyalenga. Malengo makubwa kwanza ni kutaka kuziongoza nyoyo za waumini. Kabla ya ujumbe huu kuwafikia waumini, mzungumzaji mwenyewe ambaye ni fakiri, ni maskini, ambaye huyu la shaka hajakuwa mbali na maneno ya Allah aliposema ya kwamba ya ayuhan nasu antumul fuqara ila Allah, enyi watu, ya hakika nyote kwa ujumla ni mafakiri, ni wahitaji mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujasimama au kukaa mbele zenu hapa ila ni kwa dhana yenu njema mnayotudhania kwayo, na hatujakaa hapa mbele ila ni kwa stara yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotustiri kwayo. Nahnu qaumun masakin, walikuwa wema wakisema kwamba jameni, sie ni watu ambao ni masikini, hatuna lolote, si ucha Mungu la, hatuna cha ucha Mungu, si wema la, hatuna cha wema wa aina wowote. Nahnu qaumun masakin, sisi ni watu ambao ni wahitaji mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Laula sitrullahi, lau kwamba si stara yake Allah subhanahu wa ta'ala, laftadahna, tungelifedheheka mbele za watu. Hivyo basi ndugu zangu akina mama wa Kiislamu, maneno haya nimeyatanguliza ili kabla ya kuingia kwenye mada nikukumbusheni na niweze kuikumbusha nafsi yangu neema kubwa ambayo sote twatembea hali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katupa nayo. Neema hiyo ni ipi yenye akina mama wa Kiislamu? Neema ya sisi kudumu hali ya kwamba tupo chini ya stara yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuhifadhika, Allah katulinda na katuhifadhi. Basi tutambue na tuelewe ya kwamba ya hakika ya neema hii ni neema ambayo iliyokuwa kubwa. Madhambi haya ya siri, muhadhara huu ambao leo tunaishi nao, tuelewe na tutambue ya kwamba haya madhara au haya madhambi ya siri ni afa au ni maafa ambayo yaliyokuwa makubwa kabisa umma umesibika kwayo katika zama tulizomo. Hadhihi al-afa, maafa haya au janga hili yenye akina mama wa Kiislamu, ibtuliya biha alkathiru minan nasi alyawm, wameweza wengi katika watu kuweza kuupata mtihani kama huu. Hadhihi al-afa, huyu haya maafa ama janga hili yenye akina mama wa Kiislamu, likhuturatiha tusqitu sahibaha min aini llahi azza wa jalla, kwa uhatari wa janga hili ama kwa uhatari wa haya madhambi ya siri ambayo mwanadamu anayoyatekeleza usiku kucha, ni moja kati ya matendo ambayo humdondosha mwanadamu na kumwondoa mbele ya macho yake Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mtu ambaye asiyefaa kabisa, akawa ni mtu ambaye asiyekuwa na thamani ya aina yoyote. Hadhihi al-afa, majanga haya au janga kama hili au tatizo hili ambalo twaishi nalo enyi akina mama wa Kiislamu, tuaddi ila dayai alhasanati wal ujur, si kwamba la muondoa mtu kumpa nafasi na heshima mbele ya Mola wake, la, bali hili janga ni moja kati ya sababu ambayo hupelekea kuweza kuyapoteza matendo ya mwanadamu, kuweza kuukosa ujira wa mema mengi na makubwa ambayo ameweza kuyatanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, licha ya yeye kuyachokea hayo mema aliyoyatekeleza, licha ya yeye kutekeleza na kuzitanguliza juhudi ambazo zilizokuwa kubwa tena kubwa kabisa. Bal tuaddi bisahibiha ila su'il khatimati wal fadihati yawm al qiyama. Subhanallah. Bali haya madhambi kwa uhatari wake, haya madhambi ambayo twayatekeleza kwa siri, sehemu ambapo hakuna yeyote anayetuona, anayetutazama, hakuna yeyote ambaye aliyekuwa pamoja nasi, tutambue na tuelewe ya kwamba ni moja kati ya sababu itakayompelekea au humpelekea mwanadamu kuupata mwisho ambao uliokuwa mbaya. Wala si hayo peke yake tu, bali humpelekea kuipata fedheha iliyokuwa kubwa kabisa hiyo siku ya kiyama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-afa, haya matatizo, Haya majanga qala anha alulamau biannaha aslu lintikasat, kwamba wakaeleza wana wazuoni ya kwamba ndiyo msingi uliokuwa mkubwa, uliokuwa madhubuti kisawasawa wa mtu kuondokewa na uchamungu, wa mtu kuondokewa kutoka katika hali ya uchamungu na kuenda katika hali ambayo asiyoiridhia wala kuipenda kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min insan, ni wangapi katika binadamu, ni wangapi katika wanadamu, kana multaziman bi ta'ati llah, huyu masha Allah, huyu amesifika, huyu amepambika, huyu yuaonekana mbele za watu ya kwamba ni mtu ambaye aliyekuwa mstari wa mbele katika uchamungu, ni mtu wa kwanza ambaye aonekana na kusifika kwa sifa iliyokuwa njema. Wa faj'atan, tahamaki tu baada ya sisi kumjua na kumtambua kwa hali hii, taghayyara haluhu wa taraka ta'ata Allah, ikabadilika hali yake, ikabadilika nafasi hii tuliyemzoea kwayo kumuona na kwenda katika hali iliyokuwa nyingine, kutoka katika uchamungu na kwenda katika hali ambayo waliyadhu billah, kila mmoja akabaki akisema ya kwamba mmewaona wale wacha Mungu, sio wale tuliokuwa tukisema kadha wa kadha, hao ndio wafidhuli, hao ndio kadha hivi na vile. Faya tura ma hiya hadhihi al-afatu al-khatira. Enyi akina mama wa Kiislamu, tazameni, zingatieni, tanabahini namna gani ulioje ukubwa na uzito wa dhambi hii ambayo iliyokuwa nzito kabisa. Hadhihi al-afa, haya majanga au janga hili, uhatari huyu enyi akina mama wa Kiislamu si mwingine bali ni madhambi ya siri, madhambi ambayo yartakibuha almar'u fi hali ghaibatihi an uyuni nnasi wa ikhtilaihi binafsihi, ni yale madhambi ambayo huyu Muislamu ama huyu mwanadamu yuwayatekeleza pindi ambapo anapokuwa hayupo mbele ya macho ya wanadamu, pindi ambapo hakuna anayemuona, bali yuko mwenyewe pamoja na nafsi yake peke yake. Ndugu zangu akina mama wa Kiislamu, atueleza na atukumbusha mmoja kati ya wema waliotangulia, wacha Mungu waliokuwa wakubwa, wema ambao waliomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tanabaini na miyazingatie maneno haya. Haya maneno ni machache, lakini maana yake ni pana na ni kubwa kabisa. Yaqulu ar-rajulu al-abidu az-zahidu Bilal ibn Sa'd rahimahullah, mmoja kati ya wema, mmoja kati ya wacha Mungu, mmoja kati ya watu ambao hawa walipata kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua, atusimulia Bilal ibn Sa'd. Asemaje huyu Bilal? Asema hivi: la takun waliyan lillahi fil alaniyah wa aduwahu fis sirri. Tahadhari, jiepushe ewe mwanamama, ewe mwanadamu, la takun waliyan lillahi, usiwe kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe kipenzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, wali wa Allah. Sehemu gani? Mahala papi? La takun waliyan lillahi fil alaniya, usiwe kipenzi wa Allah daima maisha yako ukawa kwamba wewe waonekana kwamba ni wali wa Allah pindi ambapo utakapokuwa ukionekana mbele za watu, mbele za watu ukawa ni mcha Mungu, mbele za watu, watu wakasema ya kwamba huyu masha Allah ni yule ambaye kasifika kwa ucha Mungu na kapambika kwa uzuri. Wa illa wala takun aduwa iblisa wan nafs washahawati fil alaniyati wa sadiqihim fi sirr. Hivyo hivyo basi, namna ambapo kwamba wewe mwanamama, namna ambavyo wewe mwanadada watakiwa kutokuwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ambapo wewe waonekana wa aduwahu fi sirr, Lakini ukawa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ambapo kwamba wewe hakuna anayekuona, sehemu ambapo ni mafichoni, hakuna ambaye mliyekuwa pamoja naye, mahala hapo ukawa rafiki, ukawa kipenzi, ukawa wa mbele kabisa kuwa pamoja na shaitani, kuwa pamoja na nafsi yako kunako matamanivu, kunako yale ambayo asiyoyapenda na kuweza kuyaridhia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi innaha lanasihatan adhimatan. Wallahi enyi akina mama wa Kiislamu, wasia huyu ni wasia ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Wasia huyu ni wasia ambao uliokuwa mzito kabisa. Hadha ar-rajulu as-salihu arada min khilali nasihatihi hadhihi an yaqul, mcha Mungu huyu ambaye tunayemsoma na tunayapata maneno haya kutoka kwake, ataka kutuelezea nini? Ataka kutuhadithia nini? Asema makusudio yake ni haya: hunaka minan nasi man yudhhiru laka alkhushu'a wattaqwa wattadayyun, kwamba wapo miongoni katika binadamu ambao hawa wadhihirika na waonekana mbele ya macho yako kwamba hawa ni wanyenyekevu, kwamba hawa ni wacha Mungu, kwamba hawa ni wenye kushikamana na dini kisawasawa. Yusalli fil masjidi, yuwasali huyu muumini ama huyu muislamu muskitini, wayaqra'u alquran, na anaisoma Qur'ani usiku kucha, wayadhhabu ila al-umra, na kila mwaka bali atakuwa na safari ya kuelekea umra, wayatasaddaqu, na yuwatoa sadaka, lakini tarahu la yanzuru ila alharam. Ukitaka kutazama vipi huyu ana uhusiano vipi na haram, la shaka utakuta ya kwamba hana uhusiano wote, si mwenye kutazama haram, wala yastami'u ila alharam, wala hapati kusikia chochote cha haramu, wala yatakallamu bilharam, wala hapati kuzungumza lolote lilokuwa libaya. Haya ni wapi anapoyatekeleza haya yote ya kheri? Ni wapi ambapo huyu anasifika kwa tabia kama hizi? Fa amama nnas, mbele za watu, kaannahu waliyun min awliyai llah. Tunapomtazama, alhamdulillah, huyu ni walii miongoni katika mawalii wa Allah, huyu ni kipenzi miongoni katika vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu muumini, lakini huyu unayemuona wa hali hii, usiku kucha aenda katika madarasa, usiku kucha yuwasuhubiana na watu wa kheri, kila katika aina yoyote ya ibada iliyokuwa nzuri yupo mstari wa mbele. Umra kila mwaka twamuona aenda arudi. Lakinahu idha jalasa fi baitihi, sikitiko ni kwamba anaporejea amekaa nyumbani kwake akiwa mwenyewe, hakuna yeyote ambaye yuko pamoja naye, hakuna anayemuona, ndiye wa kwanza ambaye swala zake huzipuuzia, ndiye wa kwanza ambaye anakuwa mwepesi kabisa kutumia yale ambayo anayoyatumia kwa min ajili ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarahu yanzuru ila alharam, wamuona akiwa ni mwenye kutazama haram, wayastami'u ila alharam, vile vile anayasikia na kuyasikiliza yale ambayo yaliyokuwa ya haramu. Huyu muumini, huyu ambaye huyu tunamdhania ucha Mungu, mbele za watu ni mwenye tabia zilizokuwa njema, tabia kubwa kabisa, lakini anapokuwa mwenyewe peke yake, subhanallah, huyu hujificha na kuweza kuyatanguliza yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, enyi akina mama wa Kiislamu na enyi wakina dada wa Kiislamu, zingatieni maneno haya anayokuelezeni kwayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, akisimulia habari na anatueleza hali yetu sote kwa ujumla ya kwamba yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Hao wanadamu wao hujificha na kujiweka mbali na wanadamu ili wasiweze kuonekana. Wala yastakhfuna min Allah, lakini Allah hawa hawamuogopi.
Hawa wanaogopa binadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawa hawana hofu naye. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, lakini hawa wanasahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nao, yupo sambamba na hao binadamu pindi ambapo wanapoyaelezea ama kuyatamka yale ambayo yasiyomridhisha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Allah subhanahu wa ta'ala yote wanadamu wanayatekeleza ni mwenye kuyatambua na ni mwenye kuyafahamu. Allah ndiye ambaye amesifika peke yake ya kwamba ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah huyatambua yale ambayo macho ya mwanadamu yayafanyia kwayo khiana na yale ambayo nyoyo za wanadamu yamepata kuweza kuyaficha. Hal tadri ayuha almuslima, ayatuha almuslima, je, watambua ewe mwanamama wa Kiislamu, ma maana anna Allah ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur? Nini maana haya maneno kwamba Allah huyatambua yale ambayo macho ya mwanadamu huyafanyia kwayo khiana na yale ambayo nyoyo zimepata kuweza kuyaficha? Subhanallah. Isma, sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya ambayo kayapokea kwayo Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Huyu ni mmoja kati ya masahaba wakubwa kabisa, ambaye ni gogo kabisa, ambaye ni kigogo miongoni katika wafasiri wakubwa wa Qur'an. Ibn Abbas atuelezaje maana ya haya maneno? Asema hivi: yadkhulu ar-rajulu, huwa ar-rajulu yadkhulu ala ahli al-baiti baitahum. Maneno haya yana maana gani? Maana yake ni hii: ni yule mtu ambaye anayeingia ndani ya nyumba miongoni katika nyumba za hao binadamu, yani aingia ndani ya nyumba yake, sawa. Kana baitu jarihi, yaweza kwamba ikawa ni nyumba ya jirani yake au ya rafiki yake au mmoja kati ya watu ambao waliokuwa na ukaribu naye. Wa fihim almar'atu alhasana, na ndani ya nyumba hiyo na ndani ya majumba hayo hupatikana ndani yake mwanamama au binti ambaye aliyekuwa mzuri kabisa. Au tamurru bihi wa bihim almar'atu alhasna, au apita au huketi na kuelekea kwa hali yoyote na kudhihirika mahala hapo mwanamama au binti ambaye aliyekuwa mzuri kabisa. Fa idha ghafalu lahadha ilaiha, wakighafilika tahamaki utawakuta hawa wakaa wakimtazama yule mwanamama. Hawa wameghafilika na wanamtazama sawa na maumbile yake, sawa alivyokuwa mzuri kabisa. Fa idha fatinu, na akili inaporejea na wakakumbuka ya kwamba wanalolitekeleza ni haramu, ghadda, wayaweka macho yao chini kwa min ajli ya kuweza kuyakumbuka maneno haya kwamba Allah anatambua na kujua lolote lile ambalo macho huyafanyia khiana na yale ambayo wama tukhfi sudur, na nyoyo imeweza kuyaficha. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya kitabu chake ya kwamba maneno ambayo yaliyokuwa mazito, jadirun an nataammala biha, ni kwetu sote kwa ujumla kuzingatia haya maneno ambayo Allah anatueleza. Anasemaje? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Ewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, waeleze na uwasomee aya hizi ya kwamba waambie alam ya'lam bi anna Allah yara, kwamba hao hawatambui, hawajui ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona, Allah subhanahu wa ta'ala anayaona wanayoyatekeleza. Ni ya nini mwanadamu, kwa vipi uweze kumweka Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye ambaye asiyefaa kuweza Kuobewa ama kuweza kuokopwa mbele ya macho yako, ewe ndugu yangu Muislamu. Wa min alajab, katika maajabu na masikitiko ambayo tuliyokuwa nayo ndani ya zama ambazo tunazoishi ndani yake, enyi akina mama wa Kiislamu, umma wetu wote kwa ujumla, wadogo na wakubwa, wazazi kwa watoto, bali jamii yote leo imefikia katika hali ambayo sote twaishi chini ya msingi ambao usemao twaiokopa aibu kuliko kuiokopa dhambi. Twaiokopa aibu kuliko kuiokopa dhambi. Tazama leo aja mtoto pengine kuweza kumshaurisha mama yake, au mfano mwingine aja mtoto kwa mzazi wake ametekeleza baya mbele za watu. Huyu ni mtoto aja kwa mama, mama anamkaripia na kuweza kumwadabisha na kuweza kumnasihi, anamwambia mwanangu, waniweka wewe aibu, wanitia aibu mbele za watu. Huyu mtoto alichokitekeleza ni kipi? Ni dhambi. Lakini mzazi badala ya kumwonyesha ya kwamba hii ni dhambi, ni jambo ambalo kwamba Allah hapendi, Allah haridhii, Allah anachukia, lakini mzazi ni wa kwanza anamuonyesha ya kwamba mie hapa mjini ninaheshimika na heshima zangu, wanitia aibu mie, waniweka aibu mbele za watu, nitaweka wapi mie uso wangu, wapi nitapita? Hivyo twaishi katika kanuni ambayo isemayo ni bora mtu kulinda heshima, lakini dhambi iendelee kuweza kupatikana ardhini. Enyi ndugu zangu akina mama wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, anatukumbusha sie ambao tunao uoga uliokuwa mkubwa, tunaohofia zaidi kuipata aibu kuliko kutazama udogo na ukubwa wa hii dhambi ambayo inayotekelezwa, kuliko kujali na kuifikiria dhambi ambayo iliyokuwa kubwa ambayo sote tunaitekeleza usiku kwa mchana. Na leo katika hali hii ambayo sote imekithiri utumiaji wa mitandao hii ya kijamii, imekithiri kwa wingi, walhamdulillahi, neema hii ambayo sote hakuna anayepinga wala kuweza kukengeuka kuweza kumshukuru kwayo Allah subhanahu wa ta'ala neema hii ya utumiaji wa mitandao, ila yule ambaye asiyejua thamani na neema ya mitandao hii. Na hivyo hivyo, licha ya hii kuwa ni neema kwetu, bali limekuwa daraja lililokuwa pana na kubwa kabisa la sie kutuvusha, kutuondoa kunako ucha Mungu na kutupeleka katika dimbwi na bahari iliyokuwa zito la maasi. Akina mama wa Kiislamu, anaongea au anazungumza maongezi baina ya kijana na binti katika mtandao, maongezi baina ya mwanamama fulani kwa fulani. Huyu mwanamama anaongea pamoja kwa lugha ya mjua, sema ya kwamba shosti wake au shoga yake katika lugha ya aina yote. Nyumbani twasema kwamba shoga ambaye ni rafiki yake, ingawa sijui kwa Tanzania mtatafsiri kwa lugha gani. Almuhim, maongezi haya ukitazama, anamwambia huyo, anamweleza mwenzie, ninayo habari nzito, ninayo habari nzito, lakini je, una kifua? Je, una kifua cha kuweza kuweka habari? Je, friji lako kweli lagandisha? Tazama msingi ambao kautanguliza kabla ya kufikisha ujumbe wake. Kwa maana ipi anataka kumweleza? Anataka kumwambia kwamba najua kwamba weye wakati mwingine huwa unashindwa kujiziwia, weye umbea, weye na umbea hamnaga urafiki, bali nitaona tu umefikisha kwa watu, mimi nisije nikaaibika kwamba ndiye ninayekupa habari. Huyu anachokitekeleza ni kipi? Ni kutoa habari huku anapeleka kule kwa minajili ya kuleta ufisadi hapa katikati. Huyu ashindwa kukumbuka na kutambua ya kwamba kitendo anachokitekeleza hichi ni kitendo ambacho ni kizito na kikubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametahadharisha na kutuonya watu kuto kuyahamisha maneno, kuyatoa upande huu na kupeleka upande mwingine. Lakini huyu anashindwa kutambua hili, Anajali aibu yake, anajali yeye nisije mie nikasutwa mjini, nisije nikatangazwa mjini ya kwamba mie ndiye nayepeleka habari nikaonekana mbea mbele za watu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha. Isomeni Qur'ani enyi akina mama wa Kiislamu. Allah anasemaje? Wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Eh, wallah, Allah anasemaje? Wa wudi'a alkitab, hiyo siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala asema tutaweka vitabu mbele ya wanadamu hao, mbele ya hao binadamu tutaweka vitabu na kuwapa vitabu vyao. Someni, fungueni vitabu vyenu, tazameni yale ambayo mliyaweza kuyatanguliza ndani ya vitabu hivyo. Fatara almujrimina, hivyo mtawaona waovu, hivyo mtawaona watu waliokuwa wabaya kabisa, mushfiqina mimma fihi, wakipatwa na uoga uliokuwa mkubwa kabisa kwa yale mazito yaliyomo ndani ya vitabu hivyo. Wayaquluna, na wasemaje? Ya wailatana, ole wetu sie, mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini katika siku hii ya leo? Kitabu hichi nilichopewa ni kitabu cha aina gani? Kitabu hichi kimebeba nini? Mbona sielewi? La yughadiru saghiratan wala kabira, kamwe lilokuwa lidogo kitabu hakijapata kuacha, kilichokuwa kikubwa kitabu hakijapata kuacha. Illa ahsaha, isipokuwa kitabu kimesajili, isipokuwa kitabu kimeandika. Asema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wawajadu ma amilu hadira, yote waliyoyatekeleza watayakuta na kuweza kuyaona kisawasawa ndani ya hicho kitabu, yamewekwa wazi, yamewekwa wazi. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Asema Allah ndani ya Qur'ani ya kwamba na kamwe Allah hatopata kumdhulumu binadamu yoyote. Aina nahnu, aina nahnu min darajati al-ihsan, tuko wapi enyi akina mama wa Kiislamu na daraja ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, daraja ya wema kabisa? Kwani imani ya mwanadamu au Uislamu wa mtu au dini ya mtu imejengeka katika daraja tofauti. Daraja ya kwanza ni ya yeye kuwa Muislamu, na daraja ya pili ni ya yeye kuwa muumini. Na hapa pateni kutambua na kuelewa ya kwamba aweza kuwa mtu ni Muislamu lakini asiwe ni muumini, lakini ni mustahil mtu kuwa muumini asiwe Muislamu. Na hapa tukisema muumini, kwa kuwa ni lugha ambayo sote hapa utumiaji twaitumia kwa ujumla, hata kwa wale ambao wasiokiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama watumia lugha kama hiyo, basi tambua na uelewe ya kwamba tunayemkusudia muumini ni yule ambaye aliyetoa shahada akakiri ya kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Huyu ndiye muumini tunayemlenga hapa. Aweza akawa mtu Muislamu lakini asiwe ni muumini. Vipi? Ndiyo ayaeleza haya Allah ndani ya Qur'ani alipotueleza ya kwamba qalatil a'rabu amanna, walikuja Waarabu hao zama hizo mabedui, wanamweleza ewe Mtume Muhammad, sisi tumeamini, tumekuwa waaminifu. Mtume anaambia la, bado nyie hamjawa waumini, bali sema ya kwamba walakin qulu aslamna, lakini semeni ya kwamba sisi tumefanyeje? Tumesilimu, tumekuwa Waislamu. Falidhalika daraja zaenda zikizidiana, na kadri mtu anapofikia katika daraja ndivyo ushikamanaji wake wa dini wawa ni mkubwa zaidi kuliko yule ambaye aliyekuwa kwenye daraja ya chini. Hivyo daraja ya kwanza ni ya yeye kuwa Muislamu, Daraja ya pili ni yeye kuingia katika daraja ya iman, akawa ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na daraja ya tatu kubwa kuliko zote ni daraja ambayo inaitwa kwamba ni daraja ya ihsan. Al-ihsan. Nini maana ya ihsan? Aulizwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Jibrili katika maswali ambayo amuuliza kwayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia akhbirni anil ihsan, nieleze ewe Mtume Muhammad juu ya wema. Nini maana ya ihsan? Maana ya wema amweleza na anampa ufafanuzi uliokuwa mzuri. Hivyo basi shikamana nao ewe mwanamama wa Kiislamu ambaye unayehitajia kufikia katika daraja kama hiyo. Ni maana ipi ya wema? An ta'budu Allah, ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kaannaka tarahu, kana kwamba yuwamuona wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, endapo kwamba wewe waona kwamba haumuoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yaraka, basi tambua ya kwamba Allah anakuona. Daraja hii yenye akina mama wa Kiislamu ni daraja ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, ni daraja ambayo iliyokuwa nzito kabisa, bali katika wasia uliokuwa mzito aliyotuhusia kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amchukua mmoja kati ya masahaba maarufu Abi Dharr radiyallahu anhu, anasema na kumwambia, ewe Abu Dharr, ittaqillah, ittaqillah, muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah, muokope Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, haithuma kunta, sehemu yoyote ambayo wewe utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, baada ya maovu kuyatekeleza, baada ya madhambi wewe kuyatekeleza. Na hili wakalieleza kwalo wana wazuoni, wa minhum Ibn al-Qayyim rahimahullah, ndani ya kitabu chake maarufu kabisa Aljawabu al-Kafi, akayasimulia na kuyaeleza maneno haya akitubainishia ukubwa na uzito wa mtu daima kukumbuka na kujipendelea daima kutekeleza matendo yaliyokuwa mema baada ya kuisha kutekeleza mabaya. Wasia wa Abu Dharri kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasia wa Mtume kwake Abu Dharri, anamuhusia anamwambia, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, baada ya mabaya kuyatekeleza fatisha yale ambayo yaliyokuwa mazuri, kwani kufanya kwako hivyo, kutekeleza kwako kwa matendo yaliyokuwa mazuri itakuwa ni sababu ya matendo mabaya ambayo yaliyoyatekeleza kuweza kuondoka. Enyi akina mama wa Kiislamu, wa min khuturati dhunubul khalawat, uhatari wa madhambi haya ya siri ni upi? Uhatari wake ni upi? Uzito wa madhambi ya siri. Naam, ni kweli kabisa, ndiyo, ni kweli kabisa, madhambi haya yanao uhatari ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Ukitaka kubainikiwa na uhatari wa madhambi haya, weka kikao baina yako na nafsi yako, weka kikao baina yako cha nasaha baina yako na nafsi yako. Kaa, tazama kabla ya wiki kadhaa, tazama kabla ya siku kadhaa, rejelea hisabu ya matendo yako mema ambayo unayoyatekeleza na uchamungu wako, na wewe ujitazame katika hali ambayo uliyokuwa nayo na yale madhambi ambayo sote twayatekeleza baada ya kuwa kwamba tumeondoka mbele ya macho ya wanadamu. Vipi natija inayofuata baada ya kuisha kuyatekeleza, yapi ambayo yanayofuata? Katika masikitiko ambayo yaliyokuwa makubwa, au katika majanga ambayo ya ulimwengu wa sasa ambao tunaoishi kwayo, trendi mpya ambayo tulionayo kwa sasa ni ile ambayo wengi labda watakuwa bado hawajatanabahika kwayo, lile ambalo wazazi washindwa kuweza kutambua siri ya jambo hilo. Wacha nikubainishieni katika siku hii ya leo. Leo amka mwanamama au mzazi asubuhi, Kwa min ajli ya kuweza kumwamsha mwanaye alfajiri, anamwambia binti yangu amka ukaswali, au kijana wangu amka ukaswali. Amepisha hodi kwenye mlango, fulani ye Aisha, Rahma ye Umar. Kijana, naam mama, nimekusikia, amka alfajiri ndio hiyo swala ya kimiwa msikitini, wai jamaa. Nakuja mama, nakuja, subiri kidogo. Mama hatambui chochote. Alhamdulillah, mama mcha Mungu. Huyu mama twamdhania kheri, lakini hatambui wanaye huku au huyu binti yake ana nini? Mbona kila siku unamwamsha alfajiri lakini ashindwa kuweza kuamka? Ana nini huyu mwanamama au ana nini huyu binti? Anashindwa kuweza kuelewa, kutambua ya kwamba sikitiko, huyu binti yake kuna lile ambalo leo twaita ya kwamba kuna janaba za online. Kuna janaba za nini? Za online. Hili mnalifahamu? Naam? Janaba za online hatuzifahamu? Naam? Tunazitambua? Aha. Janaba za online ni zipi? Leo twatambua janaba, alhamdulillah, twatambua namna ilivyo kwamba janaba hutokea kwa kutokea kwa matendo kadhaa. Kwenye simu, binti anaye yule ambaye binti anaye yule kijana anayewasiliana naye usiku kucha, na huyu ni kijana labda tutasema kwamba kwa lugha za mtaa ni wale wahuni wa mjini. Mashaallah, kijana anayo maneno mazuri, maneno mazuri, ufasaha mzuri wa kuzungumza, mistari mizuri, azungumza hadi binti anashindwa kujiziwia, anashindwa kujiziwia matamanivu yake, hadi kwa uzuri sawa na wanavyodhani, hadi kwa uzuri wa wao kuzungumza. Mama melala uko, hana habari hata ya moja. Binti yuko kwenye simu, maongezi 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 hadi kucha, hadi binti saa 8 ya usiku bado hajalala, yuko kwenye simu, yuachati azungumza, yani amejawa huku na matamanivu kiasi ya kwamba anahisi ya kwamba hawezi kabisa. Hapo anafikiwa hadi kufikiwa na hali ambayo huwa anafikiwa yule ambaye kakutana katika kutekeleza tendo la ndoa. Hizi ndizo ambazo leo twaita ya kwamba ni janaba za online, na hili ni janga ambalo sote, wallahu almusta'an, jamii yetu imepata kuweza kusibika kwalo. Akina mama wa Kiislamu, haya madhambi ya siri, kwa kuona uzito wake, kwa kuona uhatari wake, imekuja hadithi ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatueleza. Nitakuombeni hadithi hii mpate kuisikiliza kwa masikio, sio haya ya kawaida, bali isikilizeni kwa masikio ndani ya nyoyo zenu. Isikilizeni hadithi hii ambayo kaipokea Thauban radhiyallahu anhu, wa huwa yarwi lana hadithan, atusimulia ama apokea hadithi hii kutoka kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii iweke mbele kabisa ya macho yako uweze kuizingatia, ihifadhi kisawasawa, ipeleke hata kwa ndugu yako, mkumbushe hadithi hii, ipeleke kwa familia yako uweze kuwakumbusha hadithi. Mtume anasemaje sallallahu alayhi wasallama? Mtume anasema a'lamanna aqwaman min ummati. Mtume anasema ninawafahamu, ninawatambua watu katika umma wangu, yatuna yaumal qiyama, hawa watu watakuja hiyo siku ya kiyama, bihasanatin, wakiwa na mazuri ambayo yaliyokuwa mengi kabisa, wakiwa na matendo mema ambayo yaliyokuwa mengi, wakiwa na mazuri mengi mengi mengi, tena kwa wingi uliokuwa mkubwa. Asema Mtume kutupigia mfano wa haya matendo mema watakaokuwa nayo, asema yatuna yaumal qiyamati bihasanatin amthali jibali tihamati bida. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kwa ukubwa wa uzuri wa matendo mema waliokuwa nayo hawa watakaokuja nayo hiyo siku ya Kiyama, huyu ukubwa wao utakuwa unalingana na mlima ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Huyu mlima Mtume anasema kwamba ni mkubwa tena mweupe kabisa, mkubwa tena mkubwa kuliko ukubwa unaofikiria wewe. Lakini sikitiko ni kwamba Mtume anasema fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Sikitiko ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atabadili, Allah subhanahu wa ta'ala atabadili haya matendo mema na ukubwa huu ambao matendo haya yalingana kwao, akajalia kuwa ni vumbi ambalo linalopeperuka tu angani. Allah akajalia kuwa ni vumbi ambalo linalopeperuka angani. Takhayal, ewe mwanamama, fikiria, tazama swala kiasi gani ulizoswali hapa duniani. Tazama wewe ni mara ngapi ulitoa sadaka mbele yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwaka wewe ibada ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haijapata kuweza kukupita. Ibada ya hija mara kadhaa umeenda na umerejea, lakini sikitiko hiyo siku ya Kiyama, licha ya ukubwa wa matendo mema uliyotekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Allah subhanahu wa ta'ala ajalia haya matendo mema uliokuwa nayo, uchovu wa ibada uliotekeleza wote, ibada yote uliyotekeleza kubwa kwa dogo, Allah ajalia kuwa ni vumbi la kupeperuka subhanahu wa ta'ala. Ahin ah, ma hiya a'maluhum, ma hiya a'maluhum ya Rasul Allah. Ewe Mtume, mbona hivyo haraka tu wepesi? Mbona jambo hili jambo ambalo tuona kwamba dogo, matendo kusambaa kupotea hivi hivi? Ni mfano wa mtu ambaye amemiliki mapesa na mapesa kwenye akaunti yake ya benki, lakini tahamaki aenda kutazama sawa na hali au kutazama salio lake katika benki, akuta ya kwamba hakuna senti hata moja. La shaka ya kwamba huyu mtu atabaki hali ya kwamba katika sintofahamu. Ataenda kwa meneja na meneja namuuliza, jameni, kuna nini? Mbona akaunti yangu hivi nimekuta hakuna hata chochote, kuna nini? Nasi tuelekeza maswala haya tukimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, hawa ambao matendo yao siku ya Kiyama watakuja hali ya kwamba ni wenye matendo mengi yenye ukubwa kabisa, yenye ukubwa sawa sawa na milima au mlima ambao uliokuwa mkubwa, lakini haya matendo yao yote yatakuwa yenye kupeperushwa, yatakuwa yenye kutaifishwa, yatakuwa ni matendo ambayo hayatoonekana wala hakuna thawabu yoyote watakayokuta mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha hasanatuhum takunu yawma alqiyamati haba'an manthura. Ewe mtume wa Allah, ya nini? Kwa sababu gani matendo yao hawa yatakuwa yenye kupeperushwa sawa sawa na vumbi tu, yakawa yenye kutaifishwa? Qala Thauban radiyallahu anhu, Thauban akasema kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, sifhum lana, ewe mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, tueleze hao watu ni watu wa aina gani? Ewe mtume wa Allah, tueleze hao watu ni watu wenye sifa zipi? Ewe mtume wa Allah, tueleze hao watu tupate kuweza kuwatambua. Ewe mwanamama na ewe mwanadada wa Kiislamu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja baina yetu anaitambua nafsi yake, kila mmoja baina yetu anautambua uchamungu wa nafsi yake, kila mmoja anaitambua nafsi yake na hali yake pindi ambapo hakuna yeyote anayemtazama. Yasikilize na zisikilize sifa za watu ambao matendo yao yatataifishwa mbele yake Allah hiyo siku ya Kiyama. Sikiliza sifa za watu ambao hiyo siku ya Kiyama Watakuja hali ya kwamba matendo yao ni makubwa, lakini hawa licha ya ukubwa wa matendo yao hawatokuwa na lolote wala faida yoyote wala thawabu za aina yote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thauban anamueleza Mtume, sifhum lana, tusifie hao watu ni watu aina gani? Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, tueleze ewe Mtume wa Allah, tueleze habari za hao watu, tueleze sifa zao, tusije kuwa miongoni katika hao watu, tusije kuwa kwamba na sisi ni miongoni katika hao, hali ya kwamba sisi hatutambui jambo lolote. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu Thauban na kuanza kumhadithia, kumuelezea habari za watu ambao hiyo siku ya Kiyama hawa matendo yao licha ya ukubwa yatakuwa hali ya kwamba hayana lolote, watu ambao watakaotaifishwa matendo yao hiyo siku ya Kiyama. Asema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ama innahum ikhwanukum. Anaeleza Thauban, anamwambia, je, Thauban, wataka kujua ni watu aina gani? Mimi Mtume ninayokueleza hapa, tambua ninayokueleza si watu ama si kundi la malaika la, wala si kundi la majini la, wala si kundi ambalo nayasimulia watu waliotangulia, watu wa Nabii Nuh, wa Nabii Isa la. Ama innahum ikhwanukum, hao ukitaka kuwafahamu, hao ukitaka kuwatambua ni ndugu zenu nyie, ni ndugu zenu nyie. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili anasema wa min jildatikum, na ni miongoni katika nyie, ai katika kabila lenu, katika shakli yenu, katika aina yenu, namna mlivyo, wewe namna ulivyo, alhamdulillah, unayesimama mbele katika kheri, naye hivyo hivyo, naye ndivyo alivyo, yupo katika kheri. Namna ulivyo unavyoswali, naye hajatofautiana na wewe, ni binadamu kama wewe na anaswali kama wewe, atekeleza kheri kama unavyotekeleza kheri. Hii ni sifa ya pili anayoeleza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadi hapa tayari tumekwisha pata kutambua ya kwamba anaowasimulia Mtume ni mie na wewe, ni mie na wewe. Hivyo sikiliza, mwisho kabisa Mtume anasema sifa ya tatu ya watu hao, asema ya kwamba wayakhudhuna min al-laili kama ta'khudhun. Hao watu ni watu ambao wao namna mnavyozitekeleza ibada zile za usiku, na wao hivyo hivyo ndivyo wanavyotekeleza ibada hizo za usiku. Namna ambavyo nyie mnasimama visimamo vyenu vya usiku kumwabudu Allah, ndivyo na wao hutekeleza namna hiyo. Sifa hiyo ya tatu waeleza kwayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tayib, je, Mtume yatosha hivi kuweza kujua kwamba hawa ndio watu ambao watakaotaifishwa matendo yao siku ya Kiyama, yakawa kwamba hayana ujira wote? Mwisho kabisa Mtume anamalizia na anatufungia, anasema hadithi hii ya kwamba walakinnahum, huyu mustari hifadhi, ewe mwanamama wa Kiislamu, haya maneno ya hifadhi kisawasawa, ewe mwanamama na ewe mwanadada wa Kiislamu. Walakinnahum, lakini licha ya wao kuweza kuwa kwamba ni miongoni katika nyie, sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya wakawa wanatokamana na nyie, si tofauti na nyie. Sifa ya tatu wakawa kwamba ni wenye kutekeleza ibada kama nyie mnavyozitekeleza. Sifa ya nne ndiyo hatari kabisa, ambayo hii ya kuja kuondoa ule ujira wa matendo mema yote ambayo yaliyoyatekeleza. Walakinnahum aqwamun, lakini hao ilo kundi ni kundi la watu gani? Idha khalau bimaharimillahi intahakuha, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, pindi ambapo hao Wanapofika katika yale ambayo Allah aliyotuonya kwayo kwamba hii ni haram, hili ni kosa, haya ni yale ambayo Allah kasema kwamba stop, wala usi mwenye kuendelea, yeye hajali, anatekeleza kana kwamba anatekeleza atakavyo. Hii ndiyo sifa yao. Ni watu ambao hawa wanapofika mahala ambapo kuna makatazo ya Allah, kuna tahadhari ya Allah, hawa hawajali hii tahadhari, bali huweza kuyatekeleza yale ambayo wanayoyaona. Ya Allah, ya Allah, enyi akina mama wa Kiislamu, tazama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, katika hadithi hii Mtume anatueleza wale waovu ambao tunawatambua? La wallah. Je, Mtume anatueleza watu ambao wasioswali? La. Anatusimulia watu ambao wasiosaumu? La. Anatueleza wasiotoa sadaka? La. Bali anawaambia masahaba, innahum minal muslimin, hawa ni Waislamu kama nyie, hawa ni Waislamu, na sio Uislamu tu peke yao, sio Uislamu ule wa jina, bali wanayo hata matendo mema wanayoyatekeleza, bali wanasoma na Qur'an, bali wanatoa na sadaka. Walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, lakini hawa pindi ambapo atakapofika katika makosa, pindi ambapo anapofika katika maasi, kunako madhambi, huyatekeleza pasina kujali jambo lolote. Namalizia muhadhara wangu wa siku hii ya leo, enyi akina mama wa Kiislamu, kwa swali fupi ambalo litaweza kutuhitimishia muhadhara huu wa leo. Zingatia haya, huenda pengine ukawa unajiuliza, ndiyo tayari tulikwisha waidhika na nyoyo zetu zimepata kuutambua uhatari wa madhambi haya, lakini nani ambaye aliyesalimika na madhambi haya? Nani ambaye aliyesalimika na madhambi haya ya siri? Au shekhe, naomba unieleze ni namna gani ninavyoweza kuweza kutekeleza ikawa sababu ya mimi kuweza kusalimika na madhambi haya ya siri. Naam, majibu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, endapo kwamba unahitajia kusalimika na madhambi ya siri, ni juu lako daima kuzidisha na kukithirisha kwa wingi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Daima muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mola wangu, ya hakika mie niye mkosa adabu wa kwanza mbele yako. Ewe Mola wangu, ni mie ambaye naye kukosea adabu usiku kwa mchana. Ewe Allah, ni mie ambaye nafsi yangu imeshindwa kuweza kujiziwia. Tazama Allah, mbele za watu nadhihirisha ucha Mungu, lakini mbele yako nashindwa. Allah, nakuomba nisalimishe na unijalie ucha Mungu. Allahumma inni as'aluka khashyataka fi sirri wal alaniya. Mola wangu, nakuomba unipe ucha Mungu, nipe kukuhofu ewe Mola wangu katika siri na dhahiri. Daima muombe Allah subhanahu wa ta'ala, daiman muombe daima mbele yake Allah subhanahu. Ya Allah, usinijalie kuwa mcha Mungu mbele za watu, lakini baina yako nikawa muovu. Ya Allah, ya Allah, usinijalie kuwa ni mwema mbele za watu, lakini nikawa muovu. Jambo la kwanza, alaiki bidua watadarruu ila Allah. Ewe mwanamama wa Kiislamu, ni juu lako kushikamana na dua na kunyenyekea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, alaiki, juu lako wewe mwanamama wa Kiislamu kuweza kuipa na kuifanyia jitihada nafsi yako na kuweza kujiepusha na kila sababu ama kishawishi cha aina yoyote itakuwa sababu ya kufikia kunako yale makosa. Ndiyo, leo kwa ufupi twatambua ya kwamba dhambi pasenti 99.9 za huyu ulimwengu wa sasa zatokamana na hizi simu zetu, zatokamana na hizi simu zetu. Hivyo tazama na urejelee wewe mwenyewe utumiaji wa simu yako. Rejelea na utazame utumiaji wa hii mitandao, ewe mwanamama wa Kiislamu. Je, waitumia sawasawa anavyoridhia na anavyopenda kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, au la? Au wewe ndio wale ambao hawajali Elimradi tu na mimi nimepata content ya kuweka kwenye mtandao, nikawa maarufu, nikatambulika mbele za watu. Sawa, huyu maarufu ni katika mambo ya kheri au katika mambo ya shari, mie sijali. Mimi medama tu nijulikane, jina langu mtaani lipaze, litambulike, sijali na jambo lolote. Tambua na uelewe ya kwamba wallahi ipo siku utarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, mwisho mwisho kabisa, tukimalizia tunasema kwamba ni juu lako ewe mwanamama kuzidisha hisia za kufikiria na kuhisi ya kwamba daima Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Zidisha kwa wingi, kithirisha kwa wingi kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu raqibun wa muttali'un fi kulli hal, na kwamba Allah yuwakulinda wewe mahala popote ulipo, ya kwamba Allah atambua na anaona yote ambayo unayoyatekeleza. Qala rajulun li ahadi salaf, alisema mmoja kuwaeleza wema waliotangulia, akasema idhni, naomba unipe mawaidha, naomba uweze kunipa mawaidha. Faqal, akasema akimwambia, na huu ndiyo mwisho wa darsa letu wa muhadhara wetu huu siku wa leo, na ndiyo wasia wangu kwenu na kuhusia nikisema kwamba ittaqillah, muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwema anamueleza mwenzie, anaambia wasia wangu kwako na kuhusia nikisema muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha an yakuna ahwana an-nadhirina ilaik, muokope Allah na usije ukathubutu siku hata moja kumuweka Allah mbele ya macho yako kwamba ni duni, hafai, sio wa kuokopwa. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu, pindi ambapo itafikia siku ya siku katika maisha yako ukawa ni mwenye kujificha mahala popote na ukataka kutekeleza maasi, basi usisemi ya kwamba nimejificha, hakuna anayeniona, hakuna anayenitazama. Walakin qul alayya raqibu, lakini sema ni naye ambaye anayenilinda. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan, wala msisahau wala mkahesabu ya kwamba Allah ni mwenye kughafilika walau kwa wakati mdogo. Walianna ma yakhfa alayhi yaghibu, na kwamba linalofichamana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba laenda na linapotea hivyo hivyo. Huu ndio mwisho wa muhadhara wangu huu wa siku ya leo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa ujumla min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uchamungu ndani ya nyoyo zetu na atuongoze katika njia iliyokuwa iliyonyooka. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa ujumla atusamehe dhambi na makosa ambayo tunayotekeleza pasina watu kutambua. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azistiri aibu zetu duniani hadi akhera. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa vazi la uchamungu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala endapo kwamba atatukadiria fitna ya aina yote atuondoe kabla ya fitna hiyo kuweza kutufikia. Allah ndiye ambaye anayetambua yale ambayo tunayotekeleza yamejificha. Allah jalia uunje wetu uwe mzuri zaidi kuliko undani wetu. Ya Allah, ya hakika binadamu wanatudhania kheri sie, ya hakika binadamu wanatudhania kwetu mazuri, lakini sisi ni watu wenye shari, na lau kwamba si stara yako sisi tungelifedheheka. Mola wetu ya Allah, twakuomba uturuzuku na utujalie uchamungu daima milele na milele. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, twakuomba kwa huruma wako na kwa mapenzi yako ya Allah, tustiri bado tukiwa duniani. Ya Allah, tulindie aibu zetu na utupe stara yako tukiwa hapa duniani, na utustiri pindi ambapo umauti utakapotufikia. Ya Allah, jalia utajo wetu uwe mzuri baada ya sisi kutoweka ndani ya hii dunia. Ya Allah, tudumishe katika uchamungu na katika khairi. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.